Issue ni hivi, mi nataka kuongea na wewe Bailam. Naona unazunguka, una haha. Tambua, mimi niko blessed bro. Mimi ni mteule wa Mungu. Yaani alo, sikiliza nyimbo za Obby Alpha, huenda zitakufungua kitu. Eh? Mimi sipiganagi mwenyewe, napiganiwa na Mungu mzee. Eh? Unajua? Umeenda mi bro, mimi kijukuu cha Mungu sio cha mitume tu. Yaani umeenda kwa mganga kuzika jina langu, nasikia kitu kimekupiga, umezimia, unaanza kulopoka jina langu, unaomba wakuombee msamaha sijui. Mimi sina hizo vitu bro. Mi kazi nafanya. Lutaman ni blessed. Boncena blessed bro. This charter. Ogopa Mbeya boy, Malila boy. Baila, muulizia mi vizuri, labda unanisikia tu redioni. Sikiliza mwanangu, mimi kazi silogi, uwezo wa Mungu tu alo bless ndani yangu. Alafu kitu kingine, kazi hazihitaji ubaili hizi ndugu yangu. Mi naweka hela ili nipate hela. Wewe baili, kazi kutembea tu na wasanii wako. Umeona? Mimi mwenzako nimeajiri wasanii 28, madirector wawili na walipa bro. Mimi hapa na, yani tu wale wasanii 28 wananiombea mimi. Kwa hiyo nabarikiwa pia na familia zao. Kadri ninavyozidi kuwalipa vizuri watoto wa watu, hivyo ndivyo Mungu pia anabariki kwangu. Hiyo tu ni sadaka tosha kwa upande wangu Bailam. Kwa hiyo huniwezi kwa viewers, sio wewe tu, watu wengi wanajua I'm the best. So jana uliza Boncena toka 2018, 2017, 16, who am I bro? Mi naitwa Boncena Malila Boy Lutaman aka. Sawa? Wewe kaloge, kusanya waganga wa taifa zima hadi nje, hadi Nigeria nenda, huniwezi. Huniwezi Bailam. Mimi ni Malila Bailam from Mbeya City. Jua Mbeya kumebarikiwa na nguvu ya Mungu, damu ya Yesu bro. Sijui unanielewa vizuri. Yaani wewe kaa tu hivyo, tushajua wewe kwanza hauna malinda. Wewe you're not a man bro. Tunajua sisi. Eh? Una akili. Wewe tu love bite na kutoa roho, unaona niko trending muda wote, unaumia, unaanza kwenda kwa waganga bro. Fanye kazi, fanye kazi, ongee, fanye kazi. Una haha, mara umetoa TikTok, mara sijui hivi, yani una haha. Tulia na kazi moja bro. Ha? Yani wewe kazi zote tulia. Usishindane na mimi mzee. Mimi sishindani na wewe. Mimi nawapa kazi mashabiki wana enjoy. Na iko hivi, watu labda hamjui, watu kama hawa ukiwanyamazia wanakuja kukuchokonoa mpaka mdole wa jicho. Yaani eti oh, watu wanaambia oh, we blandi, sijui usimjibu. Na lazima mpuuzi lazima umjibu. Ukraine walivyoanza kumchokonoa Mrusi aliwanyamazia, baadaye alivyoanza mashambulizi ni mashambulizi. Mimi ni kama Urusi, ukinigusa ndi na kunyamazia ndi, nikapoanza kujibu mashambulizi sihitaji ushauri wa Umoja wa Mataifa. Huyu ni mpuuzi. Baila mkana wenzako hamniwezi, kama ndio huo uchawi wenu bado hamniwezi. Mimi mtoto wa Mungu. Yaani kwa kazi nzuri hauniwezi, kwa viewers hauniwezi, kwa followers hauniwezi. Na mimi sio mwanaume wa TikTok, sijui kutap tap TikTok, sijui screen tap tap. Oya mzee, mimi sio mwanaume wa TikTok bro. I am man. I am man. I'm not staying kwenye ma TikTok. Mimi napiga kazi, ndio maana mashabiki wanatazama mpaka zinaingia trending. Tambua YouTube wanatambua uwepo wangu mimi YouTube, na ndio maana wananiweka mimi trending. I'm special bro. Special. Lutamani special, Lutamani, Lutamani special, Lutamani, Bro, mimi sitembei na wasanii wangu. Ndio maana nabarikiwa. Si wanyanyasi watoto wa kike. Wanafanya kazi kama wako kwao, wanafanya kazi wanajituma. Sura baya. Ndio maana unampara mbaya kama kalio. Mshenzi wewe. Una akili.
Wewe hata hizo TikTok zenu sijui mnaita ma TikTok sijui. Mimi kule na postigi tu kazi, sikaikai sijui ma live. Sikiza. Wewe andaeni sijui hayo madude yenu sijui ya TikTok. Mimi mashabiki zangu wanavyoniheshimishaga, hata nikija huko TikTok yenu yenyewe na kuburuza nao ma live yenu na unakaa pembeni. Bailam, kaa niulizie mimi vizuri. We ni mchumba kama wachumba wengine ambao wanataka kuposwa. Kaa utulie na mumeo Bailam. Mimi sio mtu wa makiki. Jiheshimu. Naheshimika, watu wangu wananiheshimu. Mimi ni role model wa watu wengi wanajua. Respect me. Kaa kwa kutulia Bailam. Mimi sio level zako bro. Respect. Tambua watu wa Mbeya ni watu ambao wamebarikiwa. Kwa hiyo unatakiwa kuja kwa ajili ya kupata baraka. Yaani uje kwangu nikubariki ili ubarikiwe. Wewe umeona umeshinda makaburini nasikia oh. Ila waganga nao wanawaharibu nyewe watoto. Umeenda mimi sijui nimshushe nyota yake. Wewe unaweza, wewe Mungu amenipa nyota, wewe utaishushia wapi? Wewe nyang'au, wewe kunguru wa kienyeji, wewe mjane. Nitakufanya kitu ambacho kimesaulika kwenye Biblia hakikuwekwa, mshenzi wewe. Nitakufanya kitu mbaya. Yaani kuna kitu ambacho hakikuwekwa kwenye Biblia nitakufanya wewe. Sijui unanielewa, sijui wewe. Bailam, fanya kazi. Oya, mimi kazi zote kali, riski kali, mgeni wa kijiji, unyago, jeneza. Oya mzee, mimi kwanza kazi mbona sio nyingi tu hapo ndo nimeonjesha na bado nitawakanyagia. Oya mashabiki zangu, msione kama labda wao ni ujinga, sijui unamjibu unajishusha. Hakuna kujishusha ndugu yangu, mtu asikuvamie nyumbani kwako kukuletea ujinga eti unanyamaza. Achana nao wapuzi. Mjibu, mfumue fumu fumu, ili siku nyingine na wengine wajue kabisa ile namba ukiichokonoa inakufumua, kwenye kazi inakufumua. Oya mazee, mi sio mpole kama mnavyonichukulia mzee. Ukinizoea vibaya narudi vibaya, ukija vizuri tuna chill vizuri. Naelewa? Hata manabii wa Mungu wenyewe walikuwa wakiguswa wanapambana, wana wa Israeli vita wanafumuana. Mimi ni nani? Wewe unaona tuko sijui Irani sijui na Israeli mafumufumu. Kwa nini? Kwa sababu ya chokochoko ya watu kama hawa. Fumua, jitu likukuzoea fumua. Sasa wewe nimekwambia, nakupa onyo, kaa mbali na mimi.